Ulikuwa Nairobi nadhani, then ukakutana na msanii Mtanzania akakimbia, akapiga magoti, akawa kama anataka kushika miguu, unaambia subiri, subiri, subiri. How do you feel vijana kama akina Harmonize ambao ni wakubwa wana admire, wana appreciate na walikuwa wakitamani hata kukuona, kukuonyesha kwamba wewe ni dada yetu, umefanya jambo kubwa, wewe ni mwanamuziki mkubwa kutuzidi sisi, ingawa uko kwenye.
Yes. Yeah. Yeah.
How do you feel?
Yeah. Kwanza niseme kabla sijazungumzia Harmonize. Unaona hapa, hata hapa tulipo.
Ndio.
Diamond
Ndio.
ambaye ni mkurugenzi amekubali
Ndio. Wow.
kitu cha dini, imagine. Yaani ile yeye ndiye aliyekubali kwamba mimi na support.
Nice.
Na siku ile mpaka tukapewa taarifa kwamba amesema atakuwe.
Nafanya kazi. Atakuwepo.
Look at that.
Unaona? Sasa tunarudi kwa Harmonize.
Harmonize.
Ilikuwa tu hivyo.
Ghafla.
Yaani ghafla. Halafu amereactive, unajua kuna ile kwanza shock. Sasa mimi naona ni wakubwa sana. Alafu unajua vijana wanasumbua.
Yes, wana ulinzi, wana nini?
Umeona bodyguard kama wote, makamera sasa unasema Yesu wangu amenikuta.
Ni nini?
Lakini naongea hapa nikapata nafasi ya kukaa naye kuzungumza, ambapo sasa hiyo hatukuonyesha.
Ndio.
Aliongea kitu kimoja ambacho kiligusa moyo wangu sana. Anasema mama, mimi napenda, tunaitana na kaka dada, napenda sana nyimbo zako. Na anachopendea ni nini? Akasema unapoimba nyimbo zako unatuelimisha kuhusu Mungu, unatuelekeza kumjua Mungu na hutulazimishi.
Sawa sawa.
Unatuelekeza kujua wema wa Mungu, anachokifanya na uzuri wake.
Sana.
And then unatuachia sisi choice ya kuamua tumfuate huyu Mungu
Au mbaki mnapo.
Hatubaki na mambo yetu.
au tubaki na mambo yetu. Anasema hicho kinanifanya mimi nasikiliza sana nyimbo zako na navutiwa kutaka kujua hicho kitu unachokisema, na niko sure siku moja utaniona kanisani. Nikasema ri baba reke.
Amen.
Neno zito.
Ase, kazi.
Yeah, you see hilo neno, yani mimi nililifurahia kwamba oh, nadhani hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Umeona unavyogusa maisha ya watu.
So nikasema okay, so nitabidi ni focus hapo, kwa sababu nadhani mimi kwangu ni kitu kizuri.
Of course.
Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe nayo amani, na mambo mengine mema yote yatakufuata.
Amen. Nitapelewa.
So kama anafanya kazi ya kuwaelezea watu jinsi Mungu alivyo, wamjue Mungu, wampende. Kama ni hivyo basi hichi ni kitu kizuri.
Sana. Amen.
Yeah.
Okay, muda umetupita mkono hapa.
Ndio.
Watu wa Sport Court tunawasikia wanafungua kwenye mlango hapo kwa ajili ya kuingia.
Wanaleta fujo.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.